Aliyekuwa makamu wa rais na sasa ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitangaza kwa majonzi na simanzi kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki dunia tarehe 17 Machi 21 katika hospitali ya Mzena iliyoko jijini Dar es Salaam.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Wa Sauti za Watu Media. Tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati huo alivyokuwa ni makamu wa rais akilitangazia taifa juu ya msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Kitendo kinachofuata ni uapishwaji.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Yeah. Miongoni mwa vitu vinavyomtambulisha Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake kwamba ongoza kwa mfano ni pamoja na Royal Tour ambayo sinema hii imechezwa na kutuongezea watalii. Kingine ambacho kina trendi kwa sasa ni mkataba wa bandari ambao umechukua mjadala mkubwa, lakini hatimaye ameweza. Sauti za Watu, Juma Salum, Chief Executive.